Please. Sunaona ulinyima paka zangu chakula, sasa ona umepata mbatata. Ribure, angalia, angalia. Anta, uchoyo unanyima mpaka paka chakula mama mbatata. Na mko watoto wazuri, sawa sawa. Msisikie mmeenda huko mkapikana. Sawa sawa. Aya. Harakisha, muharakishe msichelewe. Harakisheni papa msichelewe. Na msirudi bila hizo vitabu, mmesikia? Oh. Akinaenda kuhamisa aki. Nimekaa nao nyumbani muda yote, sasa ndio wameniacha peke yangu. Bye papa. Du, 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 du.
Mam, imepotea.
Ni nini? Nini hiyo imepotea? Msiniambie ni kuku yangu imepotea.
Si ndio amepoteza.
Wacheni hiyo upusi mnafanya hapo. Hiyo kuku yangu mtatoa. Hebu twendeni mnionyeshe mahali mlikuwa mnacheza mkanipotezea kuku. Mmesikia? Kuku yangu mpaka mtatoa.
Mimi kesho siwafati.
Tutaenda kuchuna majani.
Hebu ni wapi hapo? Hapo.
Tutaenda kesho asubuhi.
Habari yenu?
Nzuri sana.
Nzuri sana Awinja.
Mmenionea kuku yangu. Watoto wangu wameniambia walikuwa wanacheza nayo hapa na wajui kule imeenda.
Tujaona kuku Awinja.
Na tangu lini Awinja akakuwa na kuku? Awinja amekula kuku zote, hakuna hata moja kwa boma.
Agamana. So kwa wewe kwa hii mji yote wewe ndio unajua zile poma watu wamekula kuku na zile poma watu wachakula kuku.
Awinja, watu wako wanakuletea fitina.
Usithubutu kusema watoto wangu wako na fitina. Kama kuna watu wako na ufitini kwa hii mji, ni nyinyi wanawake watatu mmesimama hapa mnatikisasi watoto watoko. Ama mnafikiria sijui vile mnasikia wivu embotoka inawamaliza kwa sababu watoto wangu walienda Mombasa na nyinyi hata Nairobi hamjawahi kukanyaka. Kuku yangu mtatoa.
Tangu lini kuku tukaficha kwa manguo?
Kuku yangu mtatoa.
Ati hatujaona kuku yako. Kuku yako
Mimi sina kuku yako, nimekataza kwani kwa watu wote.
Kuku yangu. Si ndio ile kuku yangu? Si ndio ile kuku yangu nilikuwa natafuta?
Tangu lini shilingi 5 kanua kuku?
Na hata haitoshi nyanya na kitunguu.
Kwani hamjui Maureen anauza kuku na nyama ya 5 bob? Papa, hebu twendeni tuchukue kuku yetu.
Hebu tumfuate tuone hiyo kuku ya kobole.
Kucha. Hey, Maureen.
Ah, sasa Morini.
Yes, Awinja.
Nipeko kuku.
Leo hutaki nyama?
Leo roho yangu tu iko kwa ingoma. Papa, twendeni tukule kuku yetu.
Hey, Awinja, si tualike yako kwa kuku.
Kucheni wasapasi.
Wacha tuwafuate.
Na wapenda wote wafitini.
Awinja, kwani utupakuli?
Oops, ndio msiseme mimi ni mchoyo.
Tuletee. Lete hiyo ndio tunataka. Ai, na mimi unipee kubwa. Na ni tamu.
Na inaonja tu kama kuku.
Sio kama kuku, ni kuku. Unaona hiyo iko mchuzi mix. Unaona vile inafanya stew yako inakuwa thick. Alafu sasa inakupatia hiyo flavor ya kuku. Ukinunua ya kuku itaonja kuku. Ukinunua nyama itakupea flavor ya nyama.
Ai.
Tu tuongezee basi.
Na waongezea vitu gani? Ni 5 bob tu na kamerudi. Endeni mnunue yenyu. She.
Hapana, wewe ungeniongeza ingine kidogo.
Umesikia?
Sasa ni aya unatufukuza.
Tokeni muende mchukue yenyu she.
Wapi makofi? Si tumeweza, hiyo si pesa mingi. Harusi tunayo hatuna? Ndio huyo mgeni wetu, shangwe, simameni, simameni. Simama.
Huyo ndio mgeni mheshimiwa unalisema.
Hata ameshona nguo kwa blanketi wanasema ni suti.
Karibu sana, sana sana mgeni mheshimiwa. Tuko hapa kwa mchango wa Bwana Solomon na bibie. Wanataka kufanya harusi, sawa sawa. Budget ya harusi ni 50,000. Wametupea 1700. Kabla ukuje, tulikuwa tumejikaza. Tumepeana pesa ngapi, Madam Treasurer?
280 shillings.
Thousands. Ew.
Tunajua hiyo balance ya 48,080 atatupea, sawa sawa. Ningependa tusimame tumkaribishe mgeni wetu mheshimiwa. Wapi makofi? Karibu sana mheshimiwa.
Sit down. Mirembe guys.
Mrembe.
Mirembe handi.
Mrembe.
Unajua karibu niwaulize mmeshinda aje, nikakumbuka nyinyi wote ni idlers. Anyways, vile mnaelewa, tuko hapa kwa sababu ya kijana wetu anafanya harusi na mrembo wake Rasitafara. Na unajua mimi hata najiulizanga maswali mingi. Yaani mtu sasa anatutafuta tumsaidie kuoa. Ila ali alikuwa anaenda huko nje anatongozana left right center. Alafu sasa anataka tumsaidie kuoa. Lakini haijalishi kwa sababu wanasemanga ukipata bibi umepata nini?
Choto.
Kitu mzuri, uongo nyinyi. Nimesikia MC hapa amesema Balance yenu ya harusi ni ngapi?
48,020.
Mbona unasema na wasiwasi ni kama ni pesa mingi? Eh? Hiyo 48,000 ni pesa kidogo, napatianga watoto wangu waende wakule break huko kwa shule. Muko tayari?
Yeah.
Kama mnataka 48,000 wapi makofi? In 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Mheshimiwa vipekee.
Ah, wewe acha kutupima bwana.
Okay, excuse, excuse. No, no, no.
Mheshimiwa vipekee.
Sasa hii vita yote ni ya nini?
Ah, hiyo sio pesa bana. Ah, hiyo sio pesa bana.
Hii mnaona hapa, hii ni mang'ondo, hii ni pesa. No. Wacha nikuonyeshe. Hii si ni pesa nimeshinda. Hii si ni pesa nimeshinda.
Ai, ni pesa.
Hii si ni pesa nimeshinda.
Ni pesa ameshinda.
Hii ni kachingching na Coke. Na hii ni competition ambayo inaisha saa hii. Mimi nimeshinda pesa na sio mara yangu ya kwanza kushinda. Marafiki zangu wameshinda. Kete hapa ameshinda. Kete simama. Si umeshinda pesa? Kete amejishindia pesa. Kitu sijapata ni ile 1 million Kenya shillings. Hiyo ndio imebaki. Na kwa sababu competition inaisha, hiyo lazima niipate. Kwa hivyo ni rahisi sana. Unaona? Bora unakunywa soda yako kama hii, bora ni ya chupa, haijalishi kama ni kamwala ama maji ya paa, bora ni hii ya chupa. Ukikunywa hii kipekee, usitupe. Hapo chini kuna code. Hiyo code unaituma kwa 40111.
1 1 1.
40111. So this one ni yenyu wote wale watu wa tunakutana saa hii. Tuna exchange numbers hata kabla sijafika kwangu. Unaniambia, oh, kasi yangu imeisha. Oh, nitumie 2K urgently. You don't need 2K urgently. You need kaching ching na Coke urgently. Haya, ndio hiyo, twende kazi. You get money. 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 Everybody gets money. Wapi kuna kitu unahitaji?
Hapana.
Okay. Sasa ni nini mbaya na hawa? Ni nini nyinyi? Si mnajua mtosi wangu hapendi nikileta wageni hapa.
Tumefukuza shule.
Kwa nini?
Hatufanya homework.
Homework gani?
Watuambie tutengeneze scarecrow.
CK ya kro. Ake walimu wa siku hizi. Sasa hiyo ni kitu ya kufukuzia wanafunzi. Si mngemuonyesha picha ya papa yenyu na anakaa kama CK ya kro. Haya, muende nyumbani tutapatana huko.
Pana mama, tunasikia njaa.
Njaa gani na tumeachana tu saa hii asubuhi kama mmekunywa chai. Muende nyumbani mningojee na kuja saa hii, sawa?
Pana mama, tunasikia njaa.
Nyinyi mbona msikii maneno nyinyi? Haya, piteni ndani. Sitaki kusikia sauti na mkae chini na msisonge. Kaa hapa, kaa kwa kiti, mimi naoshanga huko. Sikiza, sitaki kusikia mtu amesonga, amegusa kitu ama ameongea. Nimesema nini?
Tusishike kitu.
Na msisonge.
Cheza game.
Ah, ulisikia vile mama alisema tushike kitu yote.
Tucheze game, kuna game.
So, game iko. Acha mimi nitangulia kucheza.
Kwa nini? Kwa nini?
Acha mimi nifinye. Kwenda huko usinifuate.
Kwa nini?
Ah, niache nicheze kwanza bwana. Ah, songa huku. Ah, nicheze kwanza. Nini mbaya? Sasa angalia umeangusha.
Ni wewe umeangusha.
Ni wewe ndio umeangusha hiyo simu.
Wewe nimekuwa nayo.
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo nimesikia? Si nilisema mtu asisonge, asiongee na asiguse kitu. Ni nini hiyo nimesikia?
Ameangusha simu. Si ni wewe?
Woi, woi, mimi nimeisha. Umenimaliza. Woi, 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 woi. Woi. Mnifanyia nini? Niliwaambia msiguse kitu ya wenyewe, nyinyi hamnisikizangi hata kidogo. Sasa nitakuwa mgeni wa nani nyinyi? Si niliwaambia msiguse kitu yoyote nyinyi. Ngojeni tufike nyumbani nyinyi mtaniona.
Leo naona tumebarikiwa na wageni.
Tuko na wageni wametoka shule wakasema wapitie hapa kidogo.
Na Awinja umeona simu yangu.
Simu. Kuna hakika uliiacha hapa kweli?
Niliweka hapa simu yangu charging nikaenda bedroom.
Uko na hakika hujaiacha huko kwa Petro?
Hapana, niliweka hapa charging ndio nikaenda bedroom.
Kwani ninaweza kuwa imemea mkuu? Hapana. Na hata kuanzia asubuhi mimi sijaonana na wewe.
Ni tumeonana leo asubuhi. Na nini hiyo inalia?
Iano, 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 iya. Haki, nisamehe haki, sio kupenda kwangu. Ila wakati nilikuwa nasafisha nyumba hapa nikaigusa bahati mbaya ikaanguka chini ikafunjika, sio kupenda kwangu.
Hapana, huyu ndiye aliangusha simu.
Lakini iya, nitazungumza na mama yako. Nitaambia nikate tu kwa mshahara yangu kidogo kidogo mpaka niweze kulipa hii simu yako. Ama kama sio hivyo, unikubalie niipeleke kwa makanika wangu aende ishughulikie, nitakuwa namlipa mdogo mdogo mpaka hii sikereni ishikane irudi vizuri yake.
Hebu tuone simu yenyewe.
Ai, sasa hizi ni vitu gani yake?
Na si simu iko sawa.
Ah, simu iko sawa.
Simu iko sawa.
Uko na hakika hii simu iko sawa? Hebu angalia vizuri.
Iko sawa, simu iko sawa, hata wewe angalia.
Ai, aje hii simu inafaa kukuwa imefunjika funjika, glasi imetapakaa kila mahali.
Haijavunjika. Hii ni Oppo Reno 12 5G.
5G.
Eh.
Ai, aje jamani.
Eh.
Kwa mbona haijafunjika funjika?
Iko na Gorilla Glass. Hata ikitoka juu ya ceiling na ianguke, haiwezi pasuka screen.
Eh. Ai. Na sasa kama ulijua hii simu yako iko na Gorilla Glass, mbona ulikuwa unaacha nikupikie makoti? Mimi ni rika yako, unaacha nikupikia makoti na kuomba msamaha mpaka nakwambia vile nitalipa simu. Hebu kwanza toka hapo uende ukaletea watoto wangu juice.
Mimi.
Yeah, no. Kwani hujui jokes? Wewe unataka nikuletee nini? Dekole.